Ulinipa na nina uhakika ulinipa. Haleluya! Neema hii tunaipata kwa gharama ya damu ya Kristo. Tumesema tayari. Haikuja tu, ililipiwa. Ilibidi ang'ang'ane na msalaba, amwage damu, ateswe, atemewe mate na baadaye akate roho, na siku ya tatu akafufuka kwa ajili ya kuilipia gharama. Manake ilikuwa imesiliwa katika ulimwengu wa kiroho kwamba hakuna mwanadamu ataona uzima. Mauti imewazunguka wanadamu milele. Na hiyo ndio Yesu aling'ang'ana nayo, akalipa gharama na akatoa, akasema sasa watakapoamini watakuwa wana wangu, hawatakuwa watumwa wa dhambi. Ndio maana wewe umepatikana. Hebu mtume tusomee mstari kidogo hapa, Petero wa kwanza 1:19. Mstari ambao mmekuwa mkisoma.
Petero wa kwanza 1:19, Biblia inasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Excuse me, unasoma Petero wa kwanza 1:19.
Petero wa kwanza 1:19. Bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu.
Amina, soma 18.
18. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlikopokea kwa baba zenu.
Amina. Nanyi mfahamu mlikombolewa kwa damu ya dhamani, sio sawa na dhahabu na fedha. Vitu vya dhamani visivyoweza fananishwa na dhahabu wala fedha ndiyo gharama ya wokovu wetu. Haleluya. Yesu alilipa gharama hii kusudi sisi tutoke, na hakuna mtu mwingine atakayeitoa gharama kama hii ya ukombozi. Kumbuka yeye peke yake ndio alipewa nafasi ya kuchukua dhambi za wanadamu, na ndio maana sisi tuko hapa, maanake alilipa gharama ya kutosha. Haleluya. Mwambie jirani yako umekombolewa kwa gharama isiyopatikana. Imagine jinsi imani ndani ya Kristo hiyo ya dhamani, unaweza ukaokolewa. Kule ulikuwa mtumwa, ukatoka, uliokuwa unaitwa kahaba, ukatoka ukawa mwana wa Mungu. Uliokuwa uko chini mlevi mpaka unakunywa mpaka unaanguka unagagaa, unainuka unaitwa mtu wa Mungu. Si ni ajabu? Hebu fikiria Yesu alipokutoa huko, alikutoa kwa gharama. Mwambie usifikiri ni bure, alikutoa kwa gharama. Haleluya. Nataka tusome Yohana 6:58 tunapomalizia.
Yohana 6:58. Biblia inasema, hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele.
Haleluya. Mwambie jirani yako, huyu aliyekutolea gharama ndiye alikutolea damu. Hii damu ni chakula, ukila utaishi milele. Haleluya. Kwa sababu ya mauti ya Kristo tumepewa damu. Na kwa sababu alipokuwa akieleza mambo ya damu, wengi hawakumuelewa, wanauliza huyu atatupatiaje damu yake? Kumbe damu ilikuwa ni kitu ya kununua katika ulimwengu wa kiroho, kuleta watakatifu mbele za Mungu. Na hivyo ndio maana ilibidi aweze kufanya tabiko la meza ya Bwana. Aseme mtakula mkate, manake damu sasa hamtaweza kunywa. Hiyo ni ya rohoni sana. Lakini mtakapokunywa divai na mkate, mkumbuke mimi kwa agano la hii damu yangu niliwanunua katika maisha ya utumwa, nikawaleta katika maisha ya utawala pamoja nami kuwa wana na warithi. Mwambie jirani yako umefanyika.